Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Yes, my people, habari zenu. God is good all the time and all the time. Tunasema ni asante sana sana for always supporting this channel manzi. Tunasema mbarikiwe sana. So my people, yesterday mliona venye kulienda na pia mmeona venye Mr. DCI amefanya. Amekuja pale moja kwa moja na akakuja na akanitoa pale kwa sababu mliona wale majangili venye walinifanyia, waliniumiza mguu. Hata saa hii haiko sawa vile, lakini at least iko sawa. Natembea tembea, although kuna dawa nimekunywa, nimepewa dawa zingine na naendelea vizuri. Najua tumshukuru Mola kwa sababu ya hayo. Maana ya kukua hapa guys, mkituona ni kama tuko pahali ni kwa shamba, tena ni kama ni kichaka. Hapana, hapa ni kwa shamba, hapa ni kwa kina Njagi. Hatutaki kurecord anything, hatutaki turekodi ati kwa nyumbani tuseme ndio kule, kwa sababu you know we have a lot of threat, eh? Hawa watu kuna vile wanatupangia mambo mabaya, wanataka kutumaliza, lakini Mungu ni nani? Mungu lazima atatusaidia na tutaweza kuibuka tukiwa washindi. Tukiwa hapa na Mr. Frederick, yeye naona ako shughuli shughuli, tumespot Njagi pahali penye yako, kwa sababu wakati tumefika pale hatungetaka kurekodi wazazi wake ama maybe sister zake, tukasema hatutarekodi hao kwa sababu the moment tutawarekodi they might spot the area na maybe wakuja wafanye mambo ambayo haifai, si ndio? So guys, naumia kidogo, so mtanielewa in case muona niko slow leo, na najua kila kitu itakuwa sawa. So tumespot Njagi pahali penye yako, nikaomba Mr. Frederick anipe tu ruhusa ni wa update na ndio niweze kuambia what is happening, kwa sababu mnajua tuko na DCI na sijui ni kwa nini amesema, ndiye ameagiza by the way, akasema ni poa tufike kwenye Njagi yako, na vile Njagi tulimtoa pale hospitali nini nini, tukalipa bills with some of my fans wenye waliweza kusupport chini ya maji. Hatukuweza kukuja pale online, lakini kila kitu iko sawa. Na Mr. Njagi tumekuwa tukiongea naye akapini location, na ndio maana tumefika hapa ikiwa ni nyumbani kwao. So tunataka tu tumpate, nimeona kama anafanya kazi 1 2, na ndio at least hata Mr. Frederick aweze kutueleza ni yepi hayo ametupangia, si ndio? Yeah, so my people, thank you. Kamguu kanaumia kidogo, lakini hao majangili, bravo. Mimi nimekuachia God. Mr. Frederick, habari yako?
Nzuri sana.
Although tumekuwa nawe kwa gari kwa ajili, lakini
Mm. Niko poa.
inauma bwana, lakini kila kitu itakuwa sawa, si ndio?
Mm? Eh.
Ni vile tu imefiba kidogo, lakini itakuwa sawa.
Oh, umeniwekea mic.
Yes. Ya, nimekuwekea kamaika hapo ili tuweze kukusikia.
Aha. Sasa
We?
ni kuchoka, nimechoka.
Yeah, hii story inauma bwana.
But mambo haitakuwa mbaya kwa sababu tumeweza kufika hadi huku.
Yes.
Leo umenifurahisha sana kwa vile unasikia nini instructions. Nilikuambia usirecord pale na hujarecord.
Yes, ni kweli. Uliniambia nisirekodi nyumbani kwa na sitaki hata director.
Unajua
Usitake tukosane na our DCI kwa sababu utakuwa umenikosea.
sio hata kukosana na mimi, utakosana na watu wengi, utakosana na kila mtu.
Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Wale watu ambao hautakosana na wao ni wale magaidi ambayo wanatafuta uji, watakuwa wamefurahia kazi ambayo umefanya.
Hawanijui. Ni kweli.
So nilikuwa nafikiria umerecord by the way wakati nilikuacha pale na mama yake pale, lakini nimewauliza hapo wakaniambia wajaona kitu kama hiyo.
Yes, singekubali. Yes.
So tumeambiwa wako huku wajua, na sijamuona.
Hii
Sasa huku pia kupata mtu wajua.
tumeambiwa tukiteremka hapa chini ama tupande pale juu tunaweza muona. It depend. Wa, yes.
Naona vile kishaki iko sawa baba. Mandizi ziko hapa, mtu analima, kuna majani iko hapa.
Hapa hata inaonekana Njagi akilima atatoa mahindi.
Ai, hapa anaweza toa mahindi vizuri sana.
Hapa atatoa mahindi. We, although najua uko na huzuni sana juu ya your brother Jared.
So sijui
Naomba tu Mungu ataleta njia.
Sitaki kuongea sana. Unajua kuna vitu zingine ambayo ukiendelea kuongea nini kuongelelea
Yes.
inakufanya usikie ni kama hauyuko sawa.
Ni kweli.
So I want to assume kila kitu iko sawa ndio niweze kucope na nini na mambo ambayo iko hapa.
Yeah, na kila kitu itakuwa sawa. Yeah, tunaweza muangalia pale hivyo ama Unaona aje?
Wapi?
Mamake nimesikia kama amesema tuteremke hivyo. Then tuingie hivyo.
Sawa.
Unajua hata ni vile alikuwa anatuambia tupee hako ka sister ka Njagi, lakini nikamwambia hapana.
Hafai kuonekana kwa hiyo kamera.
Juu the moment ataonekana, itakuwa imeumana bwana. So huku kuna maji bwana, na naona uko na white. Naona uko na white bwana.
Niko na viatu za white.
Ehe.
Na hapa naona kumenyesha.
Nasikia amesema tupande hivyo.
Aje?
Amesema tupande tuangalie hapo na pia tuangalie ile side ya juu. So ndio nataka
Kwani hatuwezi muita, huwezi muita?
sita sound awkward.
Kwa daji, si unamuita tu, unamtafuta hivyo, labda ameketi mahali anakuangalia.
Na sijui mbona umesema tukuje hadi huku.
No. Kuna kitu nataka kujua na ndio nijue vile maneno itakuwa. Sababu hata nasikia sina nguvu vile. Hii ni nini wanapanda huku hii ni?
Hiyo inaitwa viazi.
Oh, hadi huku wanaweka viazi.
Haujui viazi?
Ha?
Kwani umelelewa town?
Najua viazi ikiwa imetolewa nini? Ile yenye imekuwa ready.
Yes. Aha.
But hata hii najua, unajua hata hiyo nini nilifanya.
Agriculture.
Agriculture.
Okay.
Mimi ni mtu wa agriculture.
Huku Njagi inaonekana akilima vizuri utapata pesa.
Ai, pesa iko hapa. Unaona hata hii nini, badala ya kusumbuana na watu pale. Mtu ukuje huku na
Na ulisaini kazi ama unamaanisha aje?
Ha?
Mtu alisaini kazi?
Unajua huwezi resign tu hivyo. Unafaa utafute hiyo kazi, hiyo kazi ndio ikusaidie kuanzisha hii.
Okay. Yeah, ni kweli, ni kweli.
But saa zingine kuna stress mingi, hata kuna haja saa zingine unasema hakuna haja.
Hiyo mguu inauma kidogo lakini kwa tu sawa.
Oh, usianguke.
Lazima izoee.
Panda, panda, panda. Fanya zoezi. Sio rahisi.
Lazima izoee. Kwa sababu ya Mungu. Yes.
Hey.
We. Njagi hata ni kama simu aliuza.
Ambia director simulike boma yoyote huku.
Simulike.
Simulike ile mtu anaweza jua ni wapi. Hey. Ama ni anachoma makaa pale ama?
Taangalia, si yeye.
Ha?
Ule si yeye.
Nakaa ni yeye.
Ama ni yeye. Anaweza kuwa kuna hiyo nguvu kweli.
Si ndio? Ah, si yeye. Si yeye anachoma makaa.
Si yeye. Tulikuwa tumeambiwa tuangalie hapa chini. Njagi. Mr. Njagi. Kwani anaweza kuwa kwa wapi?
Oh, hapa kuna mto? Ama hiyo ni ya mvua?
Ama mtu anaweza enda aoge kwanza. Hiyo pia ni sijaoga tangu jana.
Wewe umetoka usi ume nini? Si umuite na hapo, wajua kuteremka hapo kupanda tena wajua ni kazi.
Acha niangalie.
Eh?
Ako kaguu kako na itakuwa sawa.
Fanya hivi. Eh? Sitaki uende sana, unaenda wapi? Si uningoje.
Ndio naangalia.
Uko na mguu mmoja, unaenda peke yako.
Lakini beta kurudi nyumbani bwana.
Wajua saa hii unaweza fukuzwa hata na nini?
Ama ndiye ule?
Wapi?
Hapana, sio yeye.
Yule ako pale juu.
Sio yeye. Kwa nimeona kama ni yeye.
Unaona aje?
Ni kama hayuko this side.
Ama turudi?
Tuliambiwa alikuwa anapanda nini? Nikulimia nini? Ni makorofia.
Sijui. Sasa wajua tunaweza rudi tukuje na yule msichana, yule sister yake, lakini akae nyuma ya director.
Kamera by the way.
Sio inaweza tusaidia?
Although nimekuwa nimechanganyikiwa sana sana sana.
Jia nini?
Haina shida. Sasa unajua mimi naangalia naona saa hii tunateseka, hatujui Jared yuko wapi. Okay.
Wewe nimekwambia tuende tu, usinikumbushe mambo kama hizo nini zilipita. I want to do 1 2 3 ndio nione vile hiyo maneno itakuwa sawa. Kwa sasa tufanye hii. Na hii kamlima hii. Ama nikuvurute.
Niko sawa kabisa. Niko sawa.
Anguka ndio ujue hauyuko sawa. Sasa hii majani wewe unaelewa mambo na hii majani?
Sasa
Eh?
we
Senior.
yeah.
Hii majani unaelewa mambo yake?
Inaelewa kabisa.
Unajua kuchuna ni gani inafaa kuchunwa kama hii?
Lakini si ya, kama ya huku.
See?
Hii naona ni kama ni different na ya kwetu. Ya kwetu inakuwaga imeshikana sana, iko na a lot of gapping.
A lot of gap.
A lot of space.
A lot of gaps.
Space. Huh?
Wacha wewe tuende tu tuchukue huyo nini? Yule sister yake mdogo. Atatuonyesha badala ya kukuja.
Kubwa, acha nipumzike kidogo bwana. Au kwa safari si rahisi.
Unajua kupanda hiyo nini?
Sasa huyu jamaa unajua mkubwa alinikanyanga hii mguu. Alikuwa anaikanyanga hivi na viatu za chuma.
Wewe isipokuwa ulikuwa unakataa. Naona ulikuwa unakataa kuenda OC. Lakini huyu daktari amekusaidia wewe.
Okay.
Na pia unajua ile kulialia kwako inasaidianga.
Ni
So unajua ulilia akafikiria amekuweza kabisa, amekumaliza kabisa.
kweli.
Huh? But let me tell you one thing, senior. Unajua unaweza jiuliza maswali mingi kwa nini wewe labda hawakuenda na wewe.
Aliniambia ndio niweze kutuma message.
Mimi najua si hata kutuma message. Huh? Wanajaribu vile watapata watu wengi kupitia kwako ama wananiwinda, but wacha niseme hata wao kuna siku watakufa. Unaona? Na heri wao wako na yule mtu ambaye anawasponsor, ako na pesa, alitengeneza pesa, anaunda pesa kwa ajili ya kutesa watu. Tunaweza kosa mtu anaweza tu sponsor tukifanya hiyo, but tutang'ang'ana na one day hiyo maneno itakuwa. Jua nimefikiria hadi mambo na kuresign kazi, but nikafikiria kuna wale watu ambao wako kwa kichaka huko. Na tena nikakuja nikajua, nikagundua the moment nitafanya hivyo watajua mimi sasa I don't have anything to protect myself. So itakuwa rahisi kwao kunifikia. Unaona? So the moment umejua tu hiyo nini sasa nitakuwa hiyo nitakuwa nimenini.
Ni kweli.
So hiyo sitatangaza ile kitu ambayo nitafanya, but hata wewe senior unaweza hamisha hii nini, unaweza hama kwa ile nini ile studio.
Mkubwa naweza taka kuhama, but you know one thing, hii mambo yote ndio ikuwe successful ni pesa huhitajika. Na as you know, tangu hii mambo iniandame Januari mpaka saa hii bado inaniandama.
Kuna mtu anajua kwenye unaishi?
Mimi saa hii hata sitaki kwanza kufikiria kuhama. Nataka kwanza tufikirie vile tunaweza fanya Charles atoke hospitali. Because ya kulingana na vile maneno iko. Charles kwanza atoke hospitali. Daktari walipiga simu, nikawapigia back, hawajaweza kunipea the correct day yenye nafaa kutoka hospitali.
Ndio nikwambia nilikuwa napanga senior.
Yes.
Ona vile niliona kwa ile CCTV footage ambayo tulienda nayo jana. Unajua wewe ulikuwa umeumia sana, hukuwa unaelewa chochote.
Ni kweli.
Walienda na Jared.
Yes.
Na wakati walienda na yeye nilijaribu, sikulala, nilijaribu kufuatilia hiyo maneno. Nikapigia watu simu, nikapiga simu, but mpaka saa hii hatujasaidika. But ile kitu iko, unajua jana akiwa pale alisema hadi kwenye ile police station na kwenye Champe yuko, na akasema kwenye nani pia ako huyo Charles kwa ile OC. Unaona?
Hiyo tunafaa
Isipokuwa kuna ile bills ilikuwa pale, huyo jamaa nilikuwa nataka huyo jamaa ahamishwe
ahamishwe kwa hiyo hospitali.
immediately. Juu hawajaenda pale. Ilibidi niongee na rafiki yangu mwingine hapo. So saa hii hawako watu wawili wale wanachunga pale. Wasahii wako watu wanne. Ndio in case of anything nilikuwa nataka wakae hapo, tukipata pesa ndio yule jamaa tumtoe kwa ile OC tumpeleke kwa OC ingine ambaye hao watu hawatajua. But then pale haiwezi toka bila nini? Bila kuclear hizo bills.
Unajua hata nilipata message ya hao watu, kwani nani aliwapea namba yangu? Hao wenye umeweka kama security. Si unajua walikuwa wananitumia message wananiambia they need to get paid. Ati hawajalipwa.
Wewe namba yako si iko kila mahali.
Na bona na si ni wewe uliwapea kazi, bona mimi wananipigia simu sasa? Ama kunaendanga aje?
Unajua ndio. No, nilipewa kazi lakini wanakupigia simu, unajua walikuwa wanaona vile ulikuwa karibu. Labda Charles pia saa zingine unajua vile mmekuwa na yeye anawaambia fanya hivi na hivi, pigia fulani, pigia fulani, kitu kama hiyo.
Yeah, tunaweza jaribu kutembea.
So huyo jamaa anafaa kuhamishwa kwa hiyo OC
Unafaa hiyo hata inafaa tuingie live tujaribu tuone kama tutasaidika.
juu nani saa hii. Wacha waongee hivyo vile wanaongea, najua wameenda na yeye atawapea information na si kwa kupenda kwake ati atawapea tu hivyo. Unaona? So
Hao ni waasi hao. Na unaona kama tuta win this battle ama tufanye nini?
senior, hata iwe niko na nguvu kiasi gani, nikiwa peke yangu siwezi pigana na watu 10.
Ama watu ambao hawajali maisha yao.
Na hapa sio watu hawapigani mangumi. Risasi haijui wewe ni kabila gani ama wewe uko na unataka kufanya nini. So ni vibaya kusema hivyo kwa kamera ama kusema hivyo watu wakisikia, but I've sensed danger. Kwa nini? Yule mtu ambaye tulikuwa tunasaidiana na yeye ndio huyo pia ameenda. So nikiwa nimebaki peke yangu sitawezana na hawa. Unaona? Sitawezana na hawa unless nipate
A strong backup.
a strong backup. Na sijui watatoka wapi. Bado wajua najiuliza watatoka strong backup ndio, lakini watatoka wapi?
So backup inaweza patikana, shida ni pesa
Yeah.
ama ni watu. Shida ni watu.
Alafu nitoe watu mbalimbali wale ambayo hawajapatana na hao wenye tunapatana na wao hapo karibu.
Na kwani mkubwa ndio KDF waweze kuingilia kesi? Kwani huwa wanaingilia after watu wengi wamekufa ama ni aje?
No, wajua wanasainiwa kutoka juu. Hiyo ni order inatoka juu. Unaona? Na sasa kama pia wao wamenyamaza hivyo.
Unajua hata hii story imekuwa covered jana Citizen TV. Uliona?
Wewe ulikuwa usio uliona aje?
Eh, imekuwa covered. Nilipatana na mtu fulani alinihoji juzi, ilikuwa juzi, nilikuwa ni hata nimekupigia simu ikaingia mteja na imekuwa covered. Sijui kama wanaweka leo ama kesho. Sijui unless uniambie kama kila kitu iko sawa.
No, wataenda kuweka. Niliongea, kuna watu nimejaribu kuongea na wao hapo.
Aha,
Sasa ujua pia wao ndio wafanye hivyo ni pesa.
ni kweli.
Unaona? So it's like unajua tunasemanga kila kitu si. Pia naona ndege hii inaitwa oluru. Inakuanga tamu na ugali.
Hiyo lolo.
Ai!
We.
Hiyo mguu bana inaganda bwana.
Hiyo ndege ukipata na nini?
Inaganda sana.
So ndio nakwambia kila kitu ni pesa.
Haina shida. Kuwa sawa.
Unaona?
Yes.
So ile kitu yenye tunaweza fanya, nataka tu kujua, wajua
Aha.
kuna kitu ilikuwa inanipea wasiwasi
Yes.
na sijui kwa nini inakuanga hivyo. Wajua hawa magaidi ni watu wako na pesa.
Hata wanapewa support sana kutoka kwa serikali.
Sasa ndio maana nakwambia ni wale watu wako na pesa, wakiitisha saa hii milioni 1 haraka sana, itisha 1,000 nini 1,000 saa hii kama utapata.
Wanapata. Unajua nilisikia kulingana na vile alikuwa anasema Njagi ati alienda na 9 milioni yake, Champe alienda na 8 million. So ni kumaanisha wanatengenezea hao mataikuni pesa mingi sana. Ndio maana wanatusumbua hii.
Sio nilikwambia wewe ukipewa nini hiyo milioni, eh? Hiyo milioni Champia alikuwa amesema, alisema alikuwa analipwa 70,000, si ndio? Kwani amekaa hapo for how long ndio apate hiyo hizo milioni anasema ni 8. Amekaa hapo for how long ndio apate hiyo pesa hata kama ni nini?
That's a lot of money, man.
Na unajua saa zingine vitu zingine yeye anaitisha hivyo ndio ushindwe kupata hiyo pesa.
Afanya madhambi.
No, ukishindwa yeye anakwambia
Twende tukirelocate nani?
uwaambie hao watu ama urelease hao watu warudi.
Mr. Njagi.
Ni wapi tutafanya hivyo? So watakuja waende waseme ati wanataka mtu fulani na tu release huyo mtu waende.
Haiwezekani.
Si ikuje wewe, wale watakufa watakufa, wale watabaki watabaki. Kwani itakuwa aje? Unaona? Hey, wakiniua hapo utakuja mazishi yangu. Ama iko aje?
We.
Ha?
Na sasa hatuwezi sare hii kesi.
Aje.
Nasikia hivyo, nasikia hata kukuni ya bwana.
Aje. Chukua matawi uende ukune pale, iko sawa.
Hizo ni stress. Nasikiaga stress.
Huku ni ushago kunanga nini?
Huko hata hakunanga stress. Usijaribu kumulika saidi za kina Njagi. Mkubwa. Kuna kitu nimeona pale.
Nini hiyo?
Ni yeye ule.
Ha?
Sio yeye ule. Ni kama analima.
Sio yeye.
Uko sure?
Ni yeye kweli?